Abiria wanaosafiri kupitia bandari ndogo ya Nyamisati kwenda kisiwani Mafia wanahofia kuambukizwa ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona au COVID-19 kwa kuwa wanasongamana kwa muda mrefu kutokana na kukosekana kwa usafiri wa boti. Mwandishi wa habari hizi amefika eneo la Nyamisati na kushuhudia namna wasafiri hao wakisubiri upatikanaji wa boti huku wakiwa wamekusanyika kwenye kibanda cha abiria, ambapo kitendo hiki kinahatarisha maisha yao hasa kipindi hiki ambacho dunia imegubikwa na maradhi ya korona. Wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake ikipambana kuzuia kasi ya kuenea kwa ugonjwa wa korona, huku wananchi zaidi ya 200 wamekusanyika kwa pamoja wakisubiri usafiri zaidi ya siku 5. Nilichokishuhudia kwenye mkusanyiko huo, watu wachache ndio waliovaa barakoa, wengi hawakuvaa kabisa. Ni rahisi maambukizi ya korona kuenea kwa kasi. Wananchi wameiomba serikali kuwasaidia usafiri wa uhakika ili waondokane na hatari hiyo. Mumweleza mwandishi wetu kuwa alijitokeza muhisani akajitolea meli kwa ajili ya kuwasafirisha abiria, lakini kwa sababu za siasa meli hiyo imezuiwa na imeondokwa bandarini hapo bila ya abiria, ilhali watu wamekaa bandarini hapo kwa wiki nzima sasa.
Kwa jina naitwa Selemani Saleh, ni abiria ambaye natokea Dar es Salaam na taraji kuvuka kuelekea kisiwani Mafia. Lakini nimekuta changamoto hapa za usafiri, kwamba kuna abiria ni wengi sana. Yaani ukiangalia tu kwa haraka haraka inawezekana wakafika watu hata 200 wanataraji kuvuka kwenda Mafia. Na vyombo ambavyo vilivyokuwepo kule Mafia ni vyombo vina uwezo wa kupakia abiria 50 mwisho. Sasa ukikuta hapa kuna abiria 200, hapo vyombo vilivyokuwepo ni kupakia abiria 50 mwisho. Ina maana hapa jenga picha kwamba hawa ambao watakayebaki watakaa tena siku ngapi, wakati kila siku wanaingia abiria zaidi ya 100 hapa. Kwa hivyo changamoto ya usafiri ni kubwa sana, kwamba nilikuwa naomba mamlaka husika, uongozi ambao wanasimamia masuala ya usafirishaji SUMATRA, waje kuliangalia hili, hususan kwa kipindi hiki ambacho kuna maradhi ya corona. Ni maradhi ambayo hatarishi sana, yanaambukiza kwa haraka sana. Kwa hapo ukija kuangalia, yani kinga imekuwa ni ndogo sana kuhusiana na haya maradhi ya corona ambaye kwa sasa hivi ndo ambaye yanaambukiza kwa kasi sana katika dunia. Kwa hivyo na ushauri uongozi uje uangalie hapa, hata kwa muda ambao unafikia usiku, banda ambalo limetengenezwa la watu kuweza kulala pale, watu ni wamelaliana tu, hakuna uangalifu wa aina yote katika kujikinga na haya maradhi ya corona. Kwa hivyo kama alivyosema ndugu yangu ambaye ametangulia hapa, wengine tumekimbilia kule msikitini, lakini huko msikitini kwenyewe vile vile tumelala hivi. Hakuna utaratibu wote wa kusema watu wamekaa hapa wanaweza wakajikinga na haya maradhi ya corona. Ni hivyo hivyo. Kwa hivyo ni hilo kwamba uongozi uangalie hili, uje utusaidie, kwa sababu dharura ni zipo, walete vyombo kuja kuvusha kutupeleka kule, kulikoni kuendelea kutegemea vyombo ambavyo vina uwezo wa kuchukua abiria 50 kuweza kutupeleka kule. Havina uwezo, vishashindwa mpaka sasa hivi vishashindwa. Ili tatizo hapa lina muda mrefu, kwa sababu kabla haijazuiliwa, kabla haijatokea tatizo la corona, mimi nimefika hapa nimekuta changamoto hiyo ipo, kwamba abiria ni wengi kuliko usafiri, kuliko vyombo vya usafiri ambavyo vinasafirisha. Hawana uwezo wa kusafirisha. Kwa hivyo ilivyokuja kufungwa shule, wakaja wakaongezeka wengine wanafunzi. Baadaye tena maradhi ya corona yalivyokuja kuzidi, hususan katika miji mikubwa kama Dar es Salaam, watu sasa wanaanza kuhama ile miji yao na kukimbia. Kwa hivyo hii imekuwa ni changamoto kubwa sana katika vyombo vya usafiri, hususan katika mikoa mingi sana watu wanakwenda vijijini. Kwa hiyo katika hili sasa tumezidi kuwa wengi zaidi.
Kwa majina naitwa Ramla Saidi Jadi. Mimi ni mkazi wa Mafia. Nina changamoto ambayo ninahitaji kuizungumza. Kwanza kabla ya changamoto, kwanza nianze kutoa salamu za pongezi kwa Mheshimiwa Rais pamoja na kamati yake yote ya utekelezaji katika swala zima la kupambana na ugonjwa wa korona. Lakini mbali na jitihada ambazo Mheshimiwa Rais pamoja na mawaziri wake wakijitahidi, lakini kwa baadhi ya maeneo bado inaonekana ili swala linafeli sana kutokana na changamoto ambazo huenda haziwafikii direct viongozi wetu. Na tukiangalia katika eneo hili la Nyamisati hapa ambako sisi tupo, changamoto, mimi nina siku ya tatu leo na nimekuja hapa na mtoto na watoto, yani niseme hivyo. Naona changamoto ambayo ipo hapa, vyombo vya usafiri havikidhi mahitaji. Sasa mbali ya lawama ya kuwa kwamba vyombo havikidhi mahitaji, sisi ili swala lililokuwepo hapa ni swala la dharura.
Kwa sababu tunachokifahamu, hakuna nchi yoyote ambayo inaridhishwa na swala kama hili. Hakuna nchi ambayo mpaka sasa inaruhusu mikusanyiko. Ila kutokana na hali zetu za kiuchumi na huruma ya Mheshimiwa Rais, wakaona kuchukua tahadhari ili watu waendelee na shughuli zao za kawaida. Lakini hii sasa imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mtu anatoka anapotoka, anatarajia akifika hapa apate usafiri aweze kufika kwake mapema, ila kutokana na vyombo vya kiusafiri havikidhi mahitaji ya wananchi. Kwa hiyo tunakuta hakuna budi tukusanyane tu kama inavyokatazwa. Yaani tunakusanyana, tunakusanyika sio kwa kupenda. Tunakusanyika tu kwa dharura. Kwa hiyo kutokana na hii ni dharura, ndio maana hata jana tulikuwa tunasisitiza ile meli sio ya abiria, lakini kwa sababu ya dharura itumike. Itumike kwa sababu ya dharura. Kwa hiyo ombi letu kwa watu wenye mamlaka, tuangaliwe sana wananchi wa Nyamisati. Si wa Nyamisati, hapa kuna watu wametoka Kigoma, kuna watu tumetoka Dar es Salaam, wametoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo inaweza ikaleta infection kubwa sana katika eneo hili, hata kwa watu ambao walikuwa bado hawajaathirika wakaweza kupata maambukizi, kwa sababu hatujui nani katoka wapi kakutana na nani. Kwa hiyo changamoto ni hiyo. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya dharura tuweze kupatiwa, angalau tuweze kuondoka katika ile eneo, kwa sababu hesabu ya haraka haraka tu ukiangalia hapa tuko watu zaidi ya 200 na kila baada ya muda kadhaa wanashuka watu zaidi ya 50 kwenye mabasi. Kwa hiyo kwamba yani hii rate ambayo ina uwezo wa kubeba wananchi wa hapa, hivi vyombo bado inakuwa havikidhi kabisa mahitaji. Hata 50% ya abiria kubeba waliokuwepo hapa inashindikana, maybe 25%. Kwa hiyo ombi letu kwa viongozi wenye mamlaka, tunaomba jamani, hii ni dharura, tuokoeni nafsi zetu. Watoto wadogo hawa tunahangaika nao hapa toka last week tuko hapa. Kwa hiyo yani ni changamoto kubwa sana.
Naitwa Sadati Mohamed Mtauni, ninatokea Dar es Salaam. Nimefika leo hapa, lakini bahati mbaya nimewakuta wapo abiria hapa wamefika tangia siku ya Jumamosi, siku ya Ijumaa mpaka leo hawajasafiri na bado hawajajua watasafiri lini. Ijumaa ya wiki iliyopita. Kubwa zaidi kwa upande wangu, kwanza najua tuna rais Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ni rais msikivu na ni rais wa wanyonge, na wanyonge wenyewe ndo hawa hapa. Tatizo la Mafia usafiri ni shida, inatakiwa serikali ichukue hatua haraka, kwa sababu ni tatizo la muda mrefu. Viongozi wanalijua, lakini wanalifumbia macho kwa faida zao. Na kubwa zaidi, viongozi wanaokuja huku Mafia hawana huruma na watu wa Mafia. Watu wako hapa kwa siku nyingi, sasa hivi siku 5, siku 6. Kuna tatizo la corona. Watu hapa hakuna tena uwezo wa kuepuka ugonjwa wa corona, kwa sababu hakuna hata uwezo wa kukaa mita moja, kwa sababu watu ni wengi, wamerundikana hapa. Kuna watoto wadogo, wengine wagonjwa, wako hapa zaidi ya wiki mzima, na viongozi wanaona. Na tunasikia imekuja boti hapa ili iweze kusaidia watu, lakini hawa wamiliki wa hizi local boti wanafanya hila na uongozi uliopo Mafia ili ziendelee kufanya kazi. Ile boti ambayo inakuja mzuri, ambayo inaweza ikachukua abiria kwa haraka, iumbishwe isifanye kazi kwa faida zao. Sasa hili ni tatizo, na hii wanaangalia faida zao wao wenyewe, hawaangalii maslahi ya wananchi. Kwa hiyo sisi ombi letu la watu wa Mafia, kama rais wewe kweli ni wa wanyonge na unatetea, unataka kujua, unataka kutetea haki za wanyonge, basi uangalie kwa kiasi kikubwa sana swala la usafiri wa Mafia, kwa sababu hakuna shida, hakuna tatizo la watu wa Mafia kukosa usafiri unaoeleweka, kwa sababu abiria ni wengi. Inaweza ikaja boti yoyote ikafanya kazi vizuri na ikapata pesa, lakini hawa wamiliki wa local boat na uongozi nao kuja huku na viongozi wengi wanakuja kutoka bara, hawana huruma na watu wa Mafia. Wao wanashirikiana kuyumbisha vyombo vya usafiri ambavyo ni vizuri na vinaweza kuja kusafirisha abiria wa Mafia. Tunakuomba sana Rais Magufuli, ili uliangalie kwa haraka sana, na ikiwezekana kama watu wanaotakiwa kutumbuliwa basi ni viongozi waliopo Mafia, mkuu wa wilaya, mkurugenzi. Hawa ni watu wanaotakiwa kutumbuliwa haraka, na mbunge anatakiwa kujitahidi kuwatetea watu wake wa Mafia kwenye swala zima la usafiri, kwa sababu tatizo la Mafia kubwa lililopo sasa hivi ni usafiri. Likisoviwa tatizo la usafiri, Mafia ni sehemu mzuri, Mafia ni kisiwa kizuri cha utalii, Na hakuna shida yoyote, hakuna umbali wowote wa mtu kushindwa kufika ndani ya siku moja. Watu wanashindwa kufika ndani ya siku moja kutokana na swala la usafiri, na viongozi hawajali kabisa wananchi wao. Kwa hayo ndo maoni yangu kuhusu swala la usafiri Mafia. Watu tunateseka kweli kweli.
Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Mafia Shaibu Ndunduma. Huyu hapa tuko naye kwenye line, msikilize alichokizungumza.
Ndio, pole na majukumu.
Uko wapi? Asante, habari za huko?
Salama, mimi nipo Dar es Salaam.
Aha.
Lakini kulikuwa na jambo hapa litaka utusaidie kama newsroom.
Ah.
Kulikuwa na msongamano wa abiria pale Nyamisati na tumeambiwa kuna juhudi mbalimbali za kuwakwamua pale, lakini pamoja na hayo yote kulikuwa na meli lakini imekosekana kibali.
Ah.
Sasa ufafanuzi zaidi kwenye hili, na kama mkuu wa wilaya kuna jitihada gani mmezifanya kuhakikisha kwamba watu wa Mafia hawasongamani pale, hasa kipindi hiki kuna maradhi ya COVID-19? Karibu.
Kwanza taarifa kwamba nani Nyamisati haiko wilaya ya Mafia, iko wilaya ya Kibiti.
Ndio.
Kwa hivyo masuala mengine ya kuyazungumzia mimi eneo sio la kwangu, inakuwa ni vigumu, ingawaji watu wanaoathirika ni watu wa Mafia.
Ndio. Ndio, ndio.
Hilo tukio la kujaa watu kule mimi silizungumzii kwa sababu wanaoona ni watu wa Kibiti. Kibiti kuna DC, Kibiti kuna utawala wote kama ambavyo mimi ninao hapa.
Ndio.
Kwa hiyo ni vigumu mimi kulizungumzia huko kwa sababu haipo, mimi silioni hapa kwa sura yangu kwenye eneo langu, ila malalamiko hayo huwaga nayapata kwamba watu wangu wamekwama kule.
Sasa pamoja na hayo yote, swala la usafiri, lakini pia nafikiri linaweza likawa linawaunganisha pamoja watu wa Mafia na watu wa Kibiti.
Swala la usafiri, tunazo boti tatu saa hizi hapa zinazofanya usafiri kutoka hapa kwenda Nyamisati,
Ndio.
lakini hizo boti vile vile ni wafanyabiashara kama wafanyabiashara wengine.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hivyo zinapokwenda huko, maana yake lazima wawe na uhakika wanapata abiria wa kutosha wa kwenda kutoka Mafia kwenda Nyamisati na kutoka Nyamisati kurudi Mafia.
Ndio.
Huwaga inajitokeza boti zikiwa Mafia
Ndio, ndio.
hakuna abiria hata mmoja wa kupanda kwenda nani, kwa sababu saa hizi watu wameshashtuka swala la corona.
Ndio.
Kwa hivyo hawatoki watu hapa kwenda huko bara,
Ndio. Lakini wapo ambao wanarudi kwao.
na wenye boti wale hawawezi kutoa boti tupu kwa sababu haiwalipi.
Lakini
Kwa hiyo inajikuta kwamba wale watu wanaotoka Dar es Salaam kuja pale wanakaa muda mrefu kusubiri hii boti huku ikijaza ndio iende kule.
okay, wapo ambao wanarejea nyumbani.
Wao wanaotoka Dar es Salaam kuja huku
Ndio.
wakijaa kule inakuwa rahisi wao kuwachukua kuja huku kwa sababu boti zinapata abiria wa kutosha.
Okay.
Lakini boti hizo zinatoka huku zinaenda Mafia na zinaenda zinaenda Nyamisati, inarudi inaenda. Sasa wakati inatoka huku Mafia kwenda kule inakosa abiria.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo zile movement haziwi smooth.
Sawa sawa. Labda mheshimiwa, swali la mwisho, mnajihadhari vipi na wageni ambao wanatoka Dar es Salaam kwa sasa ndo kitovu cha maambukizi na wanakuja Mafia na pale Nyamisati wanakusanyika kwa wingi, kwa maana rahisi kuambukizana zaidi, na wakija huko rahisi kueneza. Kama wilaya mmejipangaje kuhakikisha mnatoa tahadhari na mnapambana na COVID-19?
Kama serikali inavyosisitiza, wananchi wasikilize taarifa mbalimbali na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na serikali na wataalamu wetu,
Ndio.
kwamba kwanza safari ambazo sio za lazima
Ndio.
sasa hivi zipunguzwe. Kwa hivyo kama mtu hana sababu yoyote ya kutoka Dar es Salaam kuja Mafia, kama hana sababu ya msingi, ni afadhali kwa kipindi hiki abakie Dar es Salaam.
Ndio.
Na sisi hilo hata huku kwetu tunaosisitiza watu walio huku kama hawana sababu ya msingi, hakuna sababu saa hizi ya kwenda Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam saa hizi hali yake sio nzuri.
Sawa sawa.
Lakini kwa kiasi kikubwa tujitahidi kupunguza misongamano.
Okay, ndio, ndio, ndio.
Tunajua wanavyotoka hapa wanaingia kwenye maboti wanaenda kule. Sisi boti ikitoka huku tunahakikisha kwamba Boti hazijazi kiwango ambacho kinapita kiwango kile ambacho kimeruhusiwa.
Sawa sawa. Labda swali la mwisho, mzunguko wa biashara upoje Mafia kwa sasa na kwa wakazi wa Mafia?
Mafia kama maeneo mengine, mzunguko wa biashara kidogo umesinzia kidogo.
Ndio.
Kutokana na hili tatizo kwamba movement ya vitu inakuwa kidogo ni tatizo, lakini hata mzunguko wa hela kidogo umekuwa ni tatizo.
Sawa sawa.
Tunapata malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara wengi kwamba mzunguko wa fedha kidogo umekuwa ni tatizo.
Sasa na sasa tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na wilaya yako Waislamu ni wengi zaidi. Labda unawashauri nini katika kuendea, maana tunajua kunakuwa kuna ibada na mikusanyiko ile ya vyakula. Labda unawashauri nini hasa wananchi wa Mafia?
Sisi kama wilaya tumeshakutana kwanza na viongozi wote wa vijiji.
Ndio.
Wenye viti wa vijiji wote tumeshakutana nao, na viongozi wa kidini, maimamu tumeshakutana nao. Tumewapa maelekezo kwanza kuhusiana na ugonjwa huu, jinsi ambavyo unavyoweza kusambazwa. Kwa hivyo tunajua kwamba katika kipindi hiki cha mfungo watu wanaenda sana misikitini, watu wengine wanakula pamoja. Tumewatahadharisha kuchukua tahadhari.
Ndio, ndio.
Na kuhakikisha kwamba wanapoenda misikitini lazima wanawe, lazima wakawe mbalimbali.
Sawa sawa.
Na kama inawezekana, pale inapowezekana watu waswalie majumbani mwao.
Sawa sawa.
Na ile ambayo inahusiana na kula pamoja, mwaka huu sio mzuri kwa hali tuliyokuwa nayo, tumewaambia.
Sawa sawa.
Ile kuitana chakula cha pamoja, leo tunakwenda kula kwa mzee fulani, hapana. Waangalie uwezekano wa kila mmoja abakie na familia yake kula kwenye nyumba yake.
Sawa sawa. Asante sana Mheshimiwa DC.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi